Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Na moja kati ya taarifa tulionayo ni taarifa ya kusikitisha kutokea mkoani Morogoro, ambapo watu watano wamefariki dunia katika ajali mkoani Morogoro iliyohusisha magari matatu ikiwemo gari ndogo ya abiria aina ya Toyota Coaster, lori na gari ndogo aina ya Cresta eneo la nanenane manispaa ya Morogoro. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim amesema kwamba chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa Coaster kutaka kuyapita magari yaliyopo mbele yake bila kuchukua tahadhari, ambapo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya, huku lori ambalo ni mali ya kampuni ya Dangote lilikuwa linatokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Kamanda Muslim amesema kwamba hadi sasa bado haijafahamika rasmi idadi ya majeruhi, ambapo miili ya marehemu ambao watatu ni wanaume na wawili wanawake imepelekwa katika hospitali mbalimbali.
Napenda niwape taarifa ya kusikitisha ambayo imesababisha ajali mbaya ambayo imetokea katika usiku huu eneo hili la nanenane Oilcom, wilaya Morogoro, mkoa wetu wa Morogoro, ambayo imehusisha magari matatu. Katika ajali hii imehusisha gari la kubeba abiria aina ya Toyota Coaster pamoja na gari ndogo aina ya Cresta, lakini vile vile imehusisha lori kubwa aina ya Howo. Na katika ajali hii gari aina ya Coaster ambayo ilikuwa inatoka uelekeo wa Dar es Salaam kuja Morogoro, lakini ikielekea Mbeya, ambayo ndio hii hapa ambayo mnaiona hapa yenye namba za usajili T 689 DUK. Hii hapa mnayoiona ambayo inapakiwa hapa kwenye lori. Hii gari, dereva wa hili gari alitaka kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, ndiye akaenda akaigonga kwa nyuma ile gari ndogo aina ya Toyota Cresta. Baada ya kuigonga kwa nyuma ambayo ina namba T 563 ASA na kupoteza uelekeo. Alipopoteza uelekeo, ulikuwa ni uelekeo mmoja, kwa hiyo akaja akagongana uso kwa uso na lori, akagongana uso kwa uso na lori namba T 658 DJZ aina ya Howo. Ndio hili hapa mnaloliona hili la kampuni ya Dangote. Na kutokana na ajali hiyo mpaka sasa hivi watu watano wamepoteza maisha. Kati hao watu watano, watatu ni wanaume na wawili ni wanawake. Pia kuna majeruhi ambao wamekimbizwa katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichofanya ni kufanya uokozi kwanza kwa wale majeruhi ili waweze kukimbizwa katika hospitali mbalimbali zilizoko jirani na katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo taarifa ya majeruhi mpaka sasa hivi tutawapa baadaye, na wengi wametokana na hii gari ya abiria hii aina ya Coaster. Kwa hiyo tutawajulisha tutakapokuwa tumepata idadi kamili ya majeruhi. Niseme tu kwamba katika ajali hii chanzo kikubwa, pamoja na kwamba bado tunafanya uchunguzi, lakini ni uzembe wa dereva wa gari hii aina ya Coaster ambaye aliovertake au aliyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari na kuigonga hiyo gari ndogo aina ya Coaster, aina ya Cresta, na kupoteza uelekeo na kwenda kugongana uso kwa uso na lori ambalo yalikuwa katika uelekeo tofauti. Kwa hiyo nitoe tu onyo na nitoe angalizo kwa madereva kuhakikisha kwamba wanafuata sheria, wanazingatia alama na michoro ya barabarani ili kuweza kuepusha ajali mbaya kama hizi ambazo zinatokea, ajali ambazo kwa kweli katika mkoa wetu tumekuwa kwa kipindi kirefu hatuna ajali mbaya kama hizi. Kwa hiyo kama wasimamizi wa sheria tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba ajali kama hizi hazitokei na madereva wote wanaohusika basi tunachukua sheria. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo naweza nikawapa kwa usiku.